Namba 2. Nina kero moja, asante. Nasikika tu vizuri. Nasikika hata naweza nikasogea hapa. Kero moja ama mbili. Kero yangu ya kwanza, uzembe kwa watoto. Watoto tuna shida sana kama mtaa wa Soweto shina namba 2. Imekuwa inatokea mara kwa mara watoto wanabakwa, wanalawitiwa. Sasa wanavyolawitiwa ninajiuliza kila wakati, na asante kwa kuwa mmekuja kwenye kikao hii, kwa sababu mmeitisha hiki kikao. Mimi ndio kero yangu kubwa. Je, katika serikali yetu sisi tupo wana Soweto kwamba tusaidiwe ili serikali tusaidie kuwatafuta hao watu, maana ni kila wakati ni shina namba 2 tu. Wengine wanatoka hata sehemu nyingine wanakuja kuharibu shina namba 2. Na la pili, kuna watoto ambao wanazagaa huku mitaani. Hawa watoto hatuelewi wanatoka wapi. Kama viongozi wamejitahidi sana kutafuta au kufuatilia kwamba labda kuna wapangaji au wanao wahamiaji ambao ni haramu, lakini hatujawapata. Lakini serikali tunajua tupo mikononi mwa serikali. Je, serikali ipo katika mtaa wa Soweto? Hilo ndio kero langu mimi.
Hayo mnaouliza wewe kulawiti, wanalawiti akina nani? Na mnasema tukisema Bwana Yesu asifiwe mnasemaje? Amina inatoka wapi wakati nyie ndio mnaolawiti? Kwa wale wasionijua, mi naitwa Castro, ndo polisi kata wa hii kata ya Makambini, sawa? Makambini hamnijui kwa wapi? Soweto hii hamnijui kwa sababu mpo nyuma nyuma. Shida wa Tanzania hamtaki kuambiwa ukweli. Nyie hamnijui kwa sababu mpo mzee nani sema tupo nyuma nyuma.
Mimi siwezi kusema tuko nyuma nyuma.
Kwa sababu mtaa wa Soweto mpo nyuma nyuma sana. Kila mkiitwa mpaka mtendaji anatumia lugha mbovu kukuita kuja kusikiliza tu mambo yanayokuhusu wewe. Utasemaje mpo mbele mbele mzee?
Kwani hapa tumeitweje? Labda tumeitwa kwa fimbo au unaona mahudhurio ni mabovu?
Haya, naomba mnisikilize sasa. Nishawatembelea sana. Ukiona wewe hatujakutana ujue wewe sio mhalifu, sawa? Lakini wale wenye watoto wahalifu wananijua. Na naomba simu yangu kwanza. Utanisamee mimi nitamaliza na mambo yangu hapa hapa. Nilichotaka kuzungumza. Hapa tunavyoongea kulawiti na kubaka, sisi hatubahatishi, tunaenda kwa takwimu. Soweto mnashirikiana na maporomoko. Yaani si ni mapacha nyie? Yaani tabia moja, tabia za maporomoko na tabia za Soweto zinaendana. Sio tabia mbaya wala tabia nzuri, tabia zote zinafaa nini? Zinaendana na matukio yenu yanafanana fanana. Hapa naongea kuna watoto wa watatu wa huyu bibi anaitwa nini? Nilikuwa naangalia jina lake nimuulize kama yupo hapa. Ni mtu mzima, bibi kabisa. Ana watoto pale anawafuatilia. Tuliwakamata juzi hapa na kete za bangi 45 hapa kwenye hili daraja hili. Alafu mnasema Makambini safi, Soweto safi. Safi gani? Wanaobaka, wanaolawiti vijana wa hapa hapa wanatoka kule, wanatoka hapa, wanafanya kolabo, wanashirikiana pale kwenye makaburi pale, kwenye vichaka. Vile vichaka viko wapi? Makaburini. Ule ni mtaa gani? Wanapakana na kwa hiyo tabia zinafaa. Sasa nisitumie maneno magumu sana. Wazazi tumejisahau. Wazazi tumefanya nini?
Yaani kuna mtu yupo hapa hajui mtoto wake anafanya nini, yuko wapi. Kwa mfano hivyo vitoto ninavyoongelea, kimoja kina miaka 13, kimoja kina miaka 12, kimoja kikubwa chao kina miaka 16. Wote wanatoka mtaa gani? Soweto hapa hapa. Soweto hapa hapa. Rangi 45. Vimemaliza darasa la 7 mwaka jana. Vilikuwa vinasoma Majengo, vikahamia pale shule. Kuna shule inaitwa Umoja. Nini Umoja hapa? Hizi shule mbili zimepakana hizi, inaitwaje? Azimio. Kuna shule inaitwa Azimio. Vyote vinatoka wapi? Soweto. Kuna mtu alikuwa anabaka sana watoto hapa, analawiti sana watoto. Tunaye pale. Ametoka mtaa gani? Na Soweto ndo inaongoza kwa kesi za kubaka na kulawiti kwa kata ya Makambini. Yaani ile juzi tulikuwa tunafanya tathmini ndani ya miezi mitano. Kwa hiyo tulishia mwezi wa ngapi? Wa 6. Soweto peke yake kuna kesi 8 za kulawiti. Kuna mtu hajui maana ya kulawiti hapa? Nifafanue kabisa. Tena sio bora mngekuwa mnalawitiana watu wazima, mnalawiti vitoto. Kitoto kidogo kama hicho hapo, miaka 6 nini. Soweto safi. Vijana mpo? Hii haijakaa vizuri. Hii haijakaa nini? Sasa mimi leo nimekuja pamoja na kujibu hilo swala la kujibu swala la kulawiti alilouliza mwananchi hapo. Hayo maswali hayo matatizo ya kubaka na kulawiti tunaweza kuyadhibiti sisi wenyewe. Kwa sababu si wanalawitiwa kwenye majengo yetu haya haya. Si kwenye vichochoro vya kwetu hivi hivi. Kwenye hizi nyumba ambazo mmejenga mmeacha. Si sisi wenyewe tunaishi hapa hapa. Si kuna watu wanahamia hapa, yani wewe hujui, ili mradi mnaamka mnalala, hujui anafanya nini, anaishi wapi, anajishughulisha na nini, si mnalala nao na kuamka nao. Si ndio nyie ndugu zenu wakitoka kijijini mnawapa chumba kimoja na watoto wenu wadogo walale pamoja, si ndio nyie? Au kuna watu wengine wanatoka mtaa mwingine kuja kuambia fanyeni hivi? Naongea kwa ujumla, sio kana kwamba wote mnafanya hivyo, ila wale wanaofanya. Kwa hivyo vitu tukiviepuka kwa pamoja, tunazuia hilo tatizo la nini? La kubaka na kulawiti. Lakini pia wazee, hapo sasa sheria inatutambua wazee. Wazee ni hazina. Wazee ni nini? Hapa mimi pamoja na upolisi wangu, lakini kuna jambo likinifika, naenda kwa mzee kupata nini? Kwa sababu tunaamini wazee ni nini? Lakini sasa wazee, mbona mmeacha vijana? Hamuwaambii ukweli. Mfano tu mzuri hapa, tumekaa hapa, bodaboda naona watu wamejaa hapa, anakuja hapa, anakuja hapa. Yale ni malezi mazuri mzee. Nitakufesi wewe kwa sababu ndo nakuona hapa. Ni malezi mazuri haya kweli?
Inawezekana akawa sio malezi mazuri. Sasa
Jibu ilikuwa tu sio malezi mazuri. Hayo mengine ya mbele usiniongezee.
kwa sababu sasa
Kwa hiyo hayo ni malezi manini? Mabaya. Na mtoto akishaharibika, wazee tunawaachia wakina mama. Mtoto ni wa mama, si ndio? Tena sisi tunakuwa wakali kweli. We mamake umeshindwa kumfundisha, umesahau kama na wewe ni mtoto wako. Ndio maana hata fursa za mikopo wanapata akina mama, labda tukatishe hapo, kwa sababu wana majukumu mengi. Tumeelewana jamani?
sasa hapo ndo ataandika.
Tumeelewana? Kwa hiyo pamoja na yote, ili tuweze kuyakomesha hayo, ili tuweze kuyakomesha haya, kushirikiana hata na viongozi wetu, viongozi wa mtaa, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya na viongozi wa kitaifa. Kwa nini? Kwa ujumla. Naomba niongezee mambo yangu mawili Ili usinipe nafasi tena ya kuzungumza, labda kama kuna mtu ataniuliza swali. Kuna ishu ya malezi ya watoto. Wazazi tumejisahau sana, yani tupo bize sana na biashara kuliko kuwalea watoto wetu. Yaani kuna mtu hapa yupo hapa, mwanaume mwenzangu, mtoto wake anamuita mjomba. Kwa sababu gani? Anaondoka saa 11 asubuhi, anarudi saa 3 usiku. Yaani hajawahi onana na mtoto wake, yaani hajui, hajawahi onana naye. Amemwachia mama na mdada wa kazi. Kwa nini mtoto asiwe na tabia za mdada wa kazi kama ni mbaya? Kwa hiyo naomba tuzingatie hilo. Lakini vile vile wakina mama, msiache shughuli yenu ile ya kwa watoto wa kike, mkague mtoto wa kike. Hujui saizi ameshinda wapi, akirudi jioni mkague ili ubaini, je, hajafanyiwa kitendo chochote kibaya. Mmeelewa nyie akina mama? Sio unakuja kugundua unasema, yani nimekuja kugundua leo naona hivi, kumbe mtu alibakwa tangu wiki lile lililopita, lilawitiwa tangu wiki lile lililopita. Unategemea hapo tutapata ushahidi wa kumuunganisha mtuhumiwa na kesi? Baadaye mnasema tumemkamata mtu, polisi wamemwachia. Ushahidi uko wapi? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wamama tunaomba mzingatie hilo. Lakini pia hilo lingine nishalichanganya kwenye maelezo yangu juu kwa juu. Nitaka nizungumzie mambo ya kubaka na kulawiti, washauliza swali nadhani nimejibu. Lakini pia tushirikiane. Mimi huwa nina tabia ya kupita humu usiku. Nina tabia moja ya kupita humu usiku. Kuna siku pale, sijui kama mpo hapa, mlinizingua sana nyie vijana. Si ndio nyie wanataka simu yangu. Yaani unikabe mimi. Yaani huogopi hata mkono huu. Na wewe uliyeenda kumficha yule mtoto yule ambaye na nilimuumiza kijana kabisa. Nilikuwa nategemea nije nimuone anapokuja kuchukua PF3 au serikalini kule ili nijue ndo huyu. Bahati mbaya mkaenda kwa waganga wa kienyeji kumtibu, si ndio? Sasa kwa nini tunafuga vibaka pale darajani pale? Kwa nini? Tena kuna wamama wanauza pale hapo, wanauza, wanasubiri uuze, ukianza kupita wachukue kile ulichouza. Mmekaa kimya, hamtoi taarifa, mnategemea nini? Kwa hiyo tuendelee kushirikiana. Shirikianeni na balozi wenu. Mbona balozi wenu yuko vizuri? Na leo sijamuona yule balozi yule. Yuko wapi? Yule ambaye siku ile alitukulukua usiku usiku tukaenda pale. Ni kule. Hiyo haijakaa vizuri.
Lakini pia ninakuja kwenye swala la ulawiti. Tunatoka kwenye ule upendo, tunaenda kwenye amri za Mungu. Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwani Mungu alionaje kusema tupendane? Lakini jirani sisi kwa sisi tunagombana, lakini tunahimizwa tu tupendane hivyo hivyo, si ndio? Ukitoka hakikisha nyumba ya pili ina taarifa. Jamani, mimi naenda mjini, watoto nimewaacha. Umerudi, naambia nimerudi, si ndio? Ili hata wakati mwingine anaweza kukupa taarifa kinachoendelea. Lakini pia tumekuwa na watu ndugu zetu wanatutembelea. Tumeambiwa sasa hivi tupunguze wageni wanaokuja. Unakuta mtoto wako wa kiume analala na mjomba wake kutoka kijiji X. Anakuja kututembelea, unalala na mjomba. Usiku mjomba kafanya yake, asubuhi anaaga. Anasema nimepokea simu, sijui shamba langu limefanyaje, anapotea. Lakini baadaye amenogea na ule mchezo tena, anakupigia dada, anakuja na jambo langu mjini, kwa sababu mtoto alishamtishia, ukisema nitakufanya nini? Takata hicho kichwa. Anarudi tena analala na nani? Na mjomba. Kwa sababu haya mambo yanaanza ndani ya familia zetu. Ndio baadaye sasa yule mtoto amezoea, sasa ndio tunakuwa sasa na hao watoto sasa tunasema ndio taifa la leo, sasa ndio tunakutana na watoto sasa. Baada ya kuwa ni watoto wema wanakuwa ni watoto sasa ni mashoga. Kweli itakuwa sawa hii? Eti jamani, hata hao wa kike Tunakazana kwenye ulawiti pia, hata wa kike wanakuwa na wanasema ni usaga. Nani anajua usagaji? Wanajua eh? Kwa hiyo unakuta hata mtu wa kike pia amelala, mdada wa kazi amelala na mtoto wako. Kwa hiyo unakuta ana mambo yake aliyokuwa nayo, anabadilika. Lakini pia sisi kwa sisi tutengeneze makuzi ya watoto wema.